Alikuwepo shekhe akitusomesha tafsiri, lakini alikuwa akisema kwa nia njema, asema ikiwa Ramadhani wale wanaochelewa kusali, ukamkuta mtu anasali, sio unamgusagusa bega tu ili akuongoze katika sala. Kwanza uangalie hii sura mpya au ya kale. Siku hizo mtu mmoja Allah kamleta msikitini sababu ya Ramadhani. Tena wanasema ilikuwa Kariakoo, sio? Sasa akawa anasali Allah, bismillah. Kisha manake yeye kusali peke yake ni mtihani. Sasa alipokuja msikitini watu washamaliza kusali, akaona wacha ni swali tu, akaanza Allahu akbar, kwanza kaganda akbar, anasali hajafika popote, kasikia anaguswa mbele, la haula wala quwwata. Alipomaliza hapa sana, apeleka wapi hapa? Akakumbuka rukuu, Allahu akbar. Hapo anachungulia kwa mbali, kajua mtu mmoja, kaona watu safu kule mpaka kule na midevu yao, sema ih, mtihani huu. Sasa hapa akaikumbuka sami Allahu liman hamida, huko anatetemeka, watu wakaenda. Hapa ndo nawapa ile kubwa ya chini, Allahu akbar. Alipofika sijida akasema Mungu utanisamehe, hapa ndo mwisho wangu. Akanyanyua shingo yake kawatizama, akanyata, akachukua eboebo zake safari. Watu wamesujudu. Hizi sala za Ramadhani hizi au ndio ile sijida Mtume kafa ndani yake. Unakuta watu subhana rabbil alamin. Lakini kuna maamuma wengine wakaidi, hawana subra. Utakuta atanyanyua shingo na akikuta huko atarudi tena. Mmoja hivyo nyanyua mbia, Waislamu tushaidiwa hapo. Hapo goli bila bila. Ala, huyu bwana vipi? Mtu mmoja, si unajua Waislamu hawana jambo dogo. Ambia namjua mimi huyu, tumfuate mpaka kwake. Hawezi kutufanyia mambo kama haya. Yule naye alipofika nyumbani kwake, karuka kitandani kwake, mke wangu Mungu kaleta nusra hatari. Anamsimulia tu asikie ngongo ngongo, hodi shehe, shehe hodi. Mbele Waislamu wapi wapi? Akaacha kuja tena kuswali msikitini. Sasa msiwafukuze watu msikitini kwa namna hiyo. Kwanza angalia mpya au wakale. Hizi ni fadhila za Ramadhani. Ramadhani inawaleta kwa kasi watu msikitini. Mtu mmoja alinunua tasbihi ndefu, maana ikiingia Ramadhani kanunua tasbihi na kofia yake, basi muda wote anamsabihi Mwenyezi Mungu. Muda wote mpaka useme bwana, watu Mungu anawaleta. Bahati mbaya akapiga miayo bwana, 11, 12, 13, 14, 15, kumbe anahesabu tasbihi zile. Kumbe alikuwa si kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mara nyingine anajua ni njaa tu, mara nyingine ni njaa. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu tukiingia tusitoke tena mpaka kufa kwetu. Na walillahi alhamdu, Ramadhani ukiitumia vizuri hutoki, unabakia humu humu. Lakini itosheleze tu ibada ya kuacha chakula, wallahi si ibada ndogo. Kwanza nikupongezeni kwa jambo hili. Najua kama hili ungekuwa ushakunywa hata chupa 6 za maji saa hizi, lakini huna ruhusa. Si ruhusa hiyo mpaka mke. Kuacha mke si jambo dogo, kashindwa sahaba. Sisemi ukashindwe, kashindwa sahaba wa Mtume Muhammad Madina. Kila akizunguka kamwambia mke wake, hebu angalia viatu hapo mvunguni nitolee. Kuangalia viatu kamfuata pale pale mchana wa Ramadhani.
We halali yangu wewe. Hapo anaenda kwa Mtume, halaktu ya Rasulullah, nishaangamia. Umeangamia nini wewe? Wakaatu mraati, nimefanya tendo mchana Ramadhani na mke wangu. Mtume akamwambia, wewe itabidi ulishe maskini 60 adhabu yako. Akaambia kwanza, akamwambia itabidi uache huru mtumwa, atatki raqabati mu'mina, mwanamke muungwana muumini mwache awe huru. Akaambia sina uwezo hayo mamilioni. Asiyamu shahrain, funga miezi miwili. Ambia huu mwezi mmoja wenyewe naweza hata nikafa. Akaambia sasa lisha maskini 60. Akaambia uwezo sina, lakini uwezo wa kupanda umeweza. Mtume akatoa debe la tende, akaambia lazima ifanyike, hakalishe watu. Jamaa anapewa debe la tende, asema Mtume, hii ngoma naona uniachie mimi, mimi mwenyewe maskini kuliko wao unaotaka kwenda kuwapa. Mtume akamwambia haya, kailishe familia yako. Mtume akacheka sana. Kwa hiyo Ramadhani kama hii, hata ile kumkumbatia mke, baadhi ya wanachuoni wanakataza, baadhi wanasema usilete matamanio mpaka kumbusu. Mtume yeye alikuwa anaweza, kwa sababu ana uwezo wa kuzuia zile hisia zake. Kwa hiyo haya mambo matatu yote haya yanasababisha sisi kupata ujira uliokuwa mkubwa. Mambo ambayo ni bora ya kufanya ndani ya Ramadhani, jambo la mwanzo, mtu hatakiwi kukasirika mchana wa Ramadhani. Mtume kakataza, ukiwa na saumu usikasirike, usitupe maneno mabaya. Fa insabahu ahadun, kama atakutukana mtu au qatalahu au akakupiga, basi mwambie inni saimun, mimi nimefunga, usimpige. Kwa hiyo hata wale watoto wadogo wakikosea mchana wa Ramadhani, tusiwaonye mchana, tuwasubiri tukifuturu, kwa sababu kuwaadabisha watoto ni muhimu, lakini msubiri mtoto. Sasa itashangaza wewe ustadhi unamchapa mtoto madrasa mpaka unaletewa kesi mchana wa Ramadhani, haifai, kwa sababu itakiwa mpaka watoto wahisi rehma ya Ramadhani. Lilitokea tukio zamani ndani ya nchi yetu hii, tukio la kinyama sana. Tukio hili alisimulia shekhe mmoja anapatikana Bongoni, Shekhe Wakati. Anasema ilitokea Ramadhani kama ya 4, kuna muumini mmoja na ndevu zake nyingi na kanzu yake. Huyu muumini aliacha mlango wake wazi, wakatoka vijana wawili wakaingia kwenda kuiba. Binadamu ameumbwa na tamaa, na mwizi ni yule anayeiba kitu ambacho kipo ndani afu kimefungiwa akavunja. Lakini hifadhi imani yako na imani ya ndugu yako. Huwezi kuchaji simu hapo umeondoka, utawatia watu mtihani. Basi huyu bwana alipoingia ndani amefunga saumu, akakamata wale vijana, mmoja akakimbia, huyu mmoja akiwa amefunga akampiga vibaya sana, mpaka analia yule mtoto, jamani, shehe ananiua. Watu wanamwambia bwana, tafadhali usifanye hivyo. Akasema anayetaka leo mkewe awe mjane aje amtetee. Akamtoa yule mtoto akiwa amempiga sana nje. Ilikuwa Ramadhani ya 4 na hii ilikuwa Ramadhani kama ya 7 iliyopita. Alivyomtoa watu hawajaamini, kampiga kamng'oa hizi, kazichomoa hizi viganja kafu. Wakristo wako pale wanaona Sheikh na midevu yake mikubwa. Isitoshe akachukua shoka akampasua kichwa chake ndani ya Ramadhani. Alafu baadaye kakaa pembeni anavuta uradi, ashhadu an la ilaha. Na matatizo makubwa sana, hatuna rehma ya Ramadhani. Bali Mtume anatuambia mchana wa Ramadhani hata yule mfanyakazi mpunguzie kazi. Sasa leo mke wako umpunguzie viazi, mchele, kukufulia, yote anafanya wewe. Basi fua wewe akaanike yeye, au afue yeye anika wewe. Wewe menya viazi, yeye mwache apike. Lazima tuwapunguzie kazi kwa sababu ya rehma ya Ramadhani.
Lakini kupitia hii Ramadhani kuna jambo muhimu sana, kufuturisha waliofunga. Usikubali hii Ramadhani ikapita, ila jitahidi siku moja kama mzazi wako, hasa mama, kama yuko hai, ndani ya Ramadhani chukua tonge mlishe, alafu omba Mungu. Wallahi chakula kina fitna kubwa na chakula ni kitamu sana. Kuna watu tokea hii Ramadhani inaingia hajawahi kupata futari. Wewe ukishamaliza tu hapa magharibi, tangaza imamu, kama nitapata watu wawili hawana pa kufuturu na waomba, lazima watatokea hawa watu. Ukiwachukua ukiwapeleka nyumbani kwako wakapata ile raha ya futari, Mwenyezi Mungu atakufurahisha mara 10 zaidi yao. Kwa hiyo kipindi hiki ni kipindi ambacho dua zinajibiwa sana. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, hii sijui Ramadhani ya ngapi lazima nifuturu na watu nyumbani. Hii ni jambo la lazima sana tokea zamani, na kheri yake ninaiona sana. Kheri yake ni kubwa. Pale pale katika maidatu iftar pale unaweza ukatengeneza jambo kubwa. Yaani pale pale ndo unapata kununua ghorofa, pale pale ndo unapata magari, pale pale ndo unapata hiki, pale pale. Yaani Mwenyezi Mungu, angalia watu wanavyokula hivi, Mwenyezi Mungu anakuomba unizidishie, Allah anakupa. Kwa hiyo kipindi hichi kila mmoja wanasema kabe kila kona, jitahidi sana kukimbilia kheri. Lakini pia jambo jingine, sala ya tarawih. Kama msikiti uliokuwepo unasali rakaa 8, basi jitahidi sali 8 hizo pamoja na imamu, akitoa salamu akiondoka na wewe ondoka. Kama msikiti unasali rakaa 23, ya tarawih 20 na witri 3, swali pamoja na imamu akitoa salamu kisha ondoka. Anasema Mtume, anayesali tarawehe pamoja na imamu ataandikiwa amesali qiyamul layl. Tarawehe, na maana ya tarawehe ni irtaha, ni raha. Lakini wewe unashindwa kuona raha kwa sababu unashiba sana. Hii kushiba sana pia ni kwa wastani. Ni kweli tunabaki na njaa, ni kweli Allah katuahidi, Mtume anasema kuna furaha maalumu inajikusanya kwa ajili ya kufutari. Yaani ule wakati wa kufutari unaweza hata ukagongwa na gari. Angalia magari yanavyoenda mbio, mtu anawe kufuturu tu, baba mzima, wewe toa sababu, toa toa toa, wanaenda mbio kwa sababu ya kuwahi nini? Lile tonge. Ndio maana kama sijakosea niulize swali, tokea tumeanza kufunga huu msikiti wa Takwa, imamu alioswalisha hizi sala hizi, nani alisoma wakati wa magharibi ama yatasaluna mpaka ikaisha? Yupo Dar es Salaam huko msikiti huo? Hata wale wanaitwa maansari jazba, sura ndefu, Ramadhani hazipo. Mnazijua sura za Ramadhani? Mbili tu. Kul wallahu inna, si mnaona mnazijua. Imamu alikuwa msikitini anasalisha watu, bismillahir rahmanir rahim, wala dhalin, watu amin, bismillahir rahmanir rahim. Akanyamaza kama amesahau, akakumbuka qul huwallahu ahad. Silete mengine, qul huwallahu ahad. Na Ramadhani hii haitakiwi tajwidi, haraka haraka tu, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wala dhalin. Hata ile amina ina adjustia, amin, bismillahir rahmanir rahim. Sasa mmoja akaja siku hizo Ramadhani, Allahu akbar, watu wanaangalia, huyu vipi, wakuja nini huyu? Bismillahir rahmanir rahim. Mmoja hakuna wala dhalin. Mmoja akasoma, wakaitikia wachache, tena ile ya mauti amin, yani msisitizo. Bismillahir rahmanir rahim, sabbih isma rabbikal a'la. Mzee mmoja akauliza, huyo kisirani kapishwa na nani hapo? Kumbe kisirani kweli bwana. Akabadilisha, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim.
Mzee mmoja asema, Shekhe, utanikuta nimetangulia. Ndio. Sasa Muislamu akienda nyumbani huko akiwa ametangulia, la haula, unakuta kwenye ile pleti ya viazi, sambusa, nyama, vitumbua, yani chakula cha hatua tatu. Nasema ataondoka huyu, hayo matonge kama kichwa cha paka, anakula. Ule wakati wa adhana anasumbua, jamani, adhinini muda huu, mwambie muda bado, akasirika. Sasa akifika pale anakula anakula mpaka hajiwezi, ipo kwenye sofa yake taabani, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah. Akisikia adhana ya tarawih, Allahu akbar, Allahu akbar, muda bado, wamewapi kushiba. Ilala Bungoni, mtu mmoja alikuja kusali tarawih, aliporukuu katapika, katapika. Sasa haya ni matatizo, tule kwa kiasi na kula kwenyewe ni afya. Inshallah kesho kutwa nikija naweza na mimi nikagusagusa afya katika kujizuia kula. Lakini la leo ambalo naondoka nalo nasema hivi, Othman Michael mnayemjua, basi kila Ramadhani ikija nafurahia mengi, lakini ili moja nalishika sana. Unajua jambo gani? Waislamu, acheni nikwambie kitu. Mpango wa Mungu sio sisi kuwa mafukara. Wanachuoni wamejadili sana ufukara. Wamesema ufukara angekuwa mtu ilikuwa auawe. Unaona misikiti huu, msikiti huu haujaisha. Zote hizi chanzo ni ufukara. Wanawake wanaziniwa ovyo, chanzo cha ufukara. Wewe umedaiwa talaka mara ngapi? Unasema huna bahati ya ndoa, huna hela. Yaani kama huna pesa, matatizo. Sasa mpango wa Mungu sio watu kuishi katika umaskini na majanga. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake 9 na kila mwanamke ana nyumba yake. Hebu angalia hesabu ya kula asubuhi, mchana, jioni, wake 9. Ufikiri alikuwa choka mbaya? Mtume alikuwa na usafiri wa kila sampuli. Alikuwa na ngamia mweupe, alikuwa na ngamia mwekundu, alikuwa na punda, alikuwa na farasi, alikuwa na vile vigari vinavyovutwa na punda milia vile. Vyote Mtume alikuwa navyo. Mtume ilifikia hatua akawa peke yake ana jangwa la mbuzi na ngamia na akalitoa sadaka. Kuna vita vilipiganwa, kila sahaba kampa ngamia 100 wenye nutu. Mambo yake yalikuwa super, tusidanganyane. Hao wanachuoni wote waliopita, Imamu Abu Hanifa alikuwa mfanyabiashara mkubwa, yaani ukimwona huko sokoni unasema huyu jamaa aswali. Alikuwa anaitwa Labasa. Yaani Labasa ni mtu alikuwa anavaa kuliko watu wote nchi yake, yaani nguo za kipekee. Wanasema alikuwa na perfume yake hata rais wake ana. Huyo Imamu Malik alikuwa akiitwa Malayina Muslimina, bilionea wa Waislamu. Na siku moja akawaita wanawachuoni, akawaalika, akawaambia kila mtu ale anachokitaka mpaka ashibe. Kwanza kwa shekhe itakiwa ule sana, chakula chake kina baraka. Akaweka dhahabu, akaweka almasi, akaweka pesa. Sema kila mmoja ajisevie, ajaze mifuko anavyotaka. Wallahi namwapia Allah, ndani ya mali ya Malik hamna hata shilingi moja ya haramu. Na Mungu kanipa. Huyo babake Anas bin Malik. Anas alikuwa akimtumikia mtume, ile kumtumikia mtume tu kapata baraka. Mtume kamuombea dua, Allah ampe mali nyingi na watoto wengi. Alikuwa tajiri sahaba huyu Anas bin Malik, na alivyoondoka duniani aliacha watoto 300. Wewe una ngapi? Watoto 300. Watu ambao Allah aliwapa hawa. Sasa Waislamu, mimi nikuambieni, naomba niape kwa sababu nipo mahakama ya Mtume Muhammad. Wallahi wa billahi wa tallah, Ramadhani zangu ni za kuhesabu. Inawezekana hii Ramadhani ya 7 au ya 9 au ya 10 ndo nafuturu mwenyewe kile ninachokitaka. Lakini hii misikiti inaofuturisha inanijua hatari.
Yaani sisi ni wale tunaogombaniaga futari, hatuna pa kufuturu. Kila Ramadhani ikija mambo yanakuwa magumu sana. Kipindi hichi nilimwahidi Allah, kaambia wewe uko hai, imani yangu itakufa sasa, niko taabani sana. Nasema ya Rabbi, hata ile iftari tu unanyima, nitegemee nini ya Rabbi? Tena nina njaa mbili, njaa ya tumboni na njaa nyingine, huna mke, tunataka stara yako ya Allah. Basi mimi nasema miongoni mwa dua ambazo zilifanya vizuri dua zangu ni kipindi cha Ramadhani. Kipindi cha Ramadhani naomba sana, na ninakuambia ili uwe na mori, tokea hii Ramadhani iingie, baadhi ya sala za tarawehi nabakisha nazisali usiku, na kila usiku tokea Ramadhani iingie lazima nisali salatul haja, lazima nilie sana. Kidogo ndugu yangu nimepata, lakini bado nakomaa. Wewe hujapata kabisa. Kwa nini unalala na Ramadhani inapita hii? Hii Ramadhani ujue ina siri kubwa hii. Hivyo vita vya Badri, vita vya Furqan vilikuwa Ramadhani 14. Mtume alidondosha machozi ndani ya Ramadhani. Istaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin. Yani dua iliombwa wakateremka malaika 1000. Ndio maana masahaba wa Badri wote ni waheshimiwa mbele ya sahaba wote, walikuwa 313. Mpaka mtu mmoja anasema, ya Rasulullah, wakati napigana nilikuwa nasikia sauti, aqbil ya Haizum, Haizum, shambulia huyo. Asema nini Haizum? Ambia Haizum ni farasi wa malaika, alikuwa anahimizwa. Asema nilikuwa namkata mtu nakata hewani, naona shingo inadondoka. Angalia nusra hii. Walipata ushindi mkubwa wa ajabu. Iliteremka mvua, ile mvua ya ajabu sana iliongeza imani, ile mvua ikathibitisha nyayo zao. Makafiri walikuwa wakiikanyaga ile mvua wanakula mwereka, lakini Waislamu hawatelezi. Hebu angalia mtu mzima kama Abu Jahal, mkono wake ni mkono wa watu watano, idha daraba au jaa, akipiga anaumiza, kauawa na vitoto vidogo. So kila akijaribu kuwapiga anateleza, hapo watoto hawatelezi, wakamshambulia. Vita vya Badri, watoto wanauliza yuko hapo Abu Jahal? Sahaba anambia yeye mtu hatari ndio mnamuuliza nini? Asema tunasikia anamsumbua Mtume, mama yetu katutuma tudili naye nyinyi, na wakamuua bwana. Hii ilikuwa ni vita vya Furqan. Dua hizi hazijawahi kutokea, zilikuwa nzito. Lakini vita vya Uhud haikuwa Ramadhani, vilileta maafa mpaka vikataka kumuua Mtume Muhammad. Kwa hiyo Ramadhani hii ina siri nyingi sana. Sasa kuna baadhi ya mambo yafanye, ukiyafanya alafu muombe Mungu. Jambo la mwanzo, kila ukimaliza sala dua inakubalika. Ukimaliza kuswali tu pale omba sana. Alafu kati ya adhana na iqama, pameadhiniwa, tunasubiri pakimiwe, anza kutoa machozi, omba sana pale. Lakini pia jitahidi mtu akifungua aanze kufungua kwa kile ulichompa. Nunua tende zako, shekhe, naomba muombe mtu, naomba uanze na tende yangu, naomba inshallah nipate fadhila. Shekhe, usiwe mtu wa kupokea tu tende za 2000 tu, ukifuturisha watu 10, waambie Mwenyezi Mungu, hao umewapa kazi nzito ya saumu, na leo mimi ndo nimeanza kuwaopoa, kuwatoa njaa na kuomba ya Arhamar Rahimin, nipe kadha kadha, linapita. Lakini mzazi akiwa hai, waite, kaa nao kwa meza, kula nao, omba dua na wao waambie wakuombee dua. Kama wamekufa, tenga muda kuwaombea dua. Alafu kishaombea dua, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu kipindi hiki jitahidi kutoa sana. Alafu fanya adhkari kwa wingi sana, msabihi Allah kwa wingi. Lakini ukiona kipindi, maanake haiwezi kupita siku, kuna muda utasikia kama saumu inasumbua. Ukiona ule muda kama kiu imekukamata, tumbo la joto, pale omba haraka. Yani pale unavyozidi kunyongea, Mungu azidi kukutizama kwa jicho la rehema. Huyu bwana huyu atamaliza umri wake, mvi, nywele zote mvi, lakini kabana saumu yake. Sasa pale na wewe unaanza kuomba dua, Mwenyezi Mungu niangalie basi, na moja na mbili na tatu. Yani huu mwezi umekuja kutuchomoa. Hata siku moja hatuwezi kufanana na maisha wasiokuwa Waislamu, hata siku moja. Sisi tunaye Mungu, tena Mungu wetu yuko hai hatari.
Ila sisi hatutaki kumtumia Allah. Yani Allah anataka aombwe hasa kipindi hichi. Wewe jua lote hili la mchana hili, Ijumaa hii, unaachaje kuomba dua na kati hili jua limekuja kutukausha? Kwa sababu ya saumu, kwa chakula Mungu mwenyewe kaona jambo kubwa kuliko chochote kile. Kwa hiyo tuombe kwa wingi sana, basi Mwenyezi Mungu atatufungulia inshallah. Tukome hapo Waislamu, tujitahidi kusali sala zote, na wale ndugu zetu ambao wamekuja msikitini wasiache, na tarawehe wahudhurie mpaka 10 la mwisho. Mwenyezi Mungu atujalie kila kheri na atuepushie kila la shari inshallah. Shukran.